Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Juliet Atabo. Nilikuja hapa kusimama kuombea grandmother yangu.
Yes.
Ako na cancer. So ilikuwa ni last month nilipigiwa simu.
Vile. Vile.
Wakaniambia ni mgonjwa sana na amesema tukuje mimi na sister yangu Nakuru. Akasema tukuje Nakuru. So nikasema sawa nitakuja. Sikuenda. Ilikuwa juu nilikutana na pastor nikiwa nauza juice kwa garage. Akaniambia kwa nini huwa hukuji kanisa? Nikamwambia nitakuja. Hiyo Sunday sikufaulu kukuja. Nikakuja sasa hiyo Sunday nyingine. Kufika hapa wakasema to fast. Nilifast kwa sababu yake. Nikampigia simu Tuesday wakati nilitoka hapa kwenda, akaniambia, alikuwa analia kwa simu, akaniambia yeye haoni kama anaweza tena. Amesha lose hope. Kumpigia simu Tuesday, Wednesday akaniambia Mungu alisikia maombi yangu.
Msichana akuja asaidie mwenzake tafadhali. Yeah.
Akasema ako sawa. Mungu amesikia maombi.
Amen.
Lakini hiyo kidonda mali ilikuwa imefura, saizi hakuna.
Amen. Piga Bwana makofi jamani.
Sawa. Na ako na amani ya kuwa atapona.
Hallelujah.
Anaamini ya kuwa atapona.
Amen.
Na akaniambia nimsalimie pastor.
Asante. Amen. Yes.
Nilikuwa na allergy. Nilikuwa nakula nyama kitambo. Lakini ikafika mahali ikanikataa, nikikula ninajiwasha. Lakini Friday nilikula nyama, hakuna kitu ilinifanyikia.
Yeah. Ono acha kuring danya, akimeta danya. Ati nyama.